Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji channel yako pendwa kabisa DonMooStudio, langu jina Sheikh Don au Don Mwamnyika. Kipindi ni Watambue Matapeli. Tuko katika episode ya 6, tunaendelea na mwendelezo wa wale matapeli ambao wanatapeli simu kwa kutumia njia ya online kuuza simu zao za used. Ukinunua tu umeumia. Tunaendelea katika episode ya 6, tunaangalia wale matapeli wa mtaani wanaokuuzia simu. Hawa bwana wanakuwa kwa namna hii hapa. Unamkuta yuko barabarani anatembea na simu yake anakuonesha kabisa. Unaweza kupita kukutana naye ameshika simu kubwa sana, hapa anakuambia nipatie 200 tu hapa, anachukua simu 200 akimaanisha 200,000 au 300 akimaanisha 300,000. Anakuambia toa tu fast, anachukua simu hii hapa. Simu inaweza ikawa ni iPhone. Simu kabisa mpya, simu kubwa, ina kiwango cha hali ya juu. Wewe ukatizama kabisa ukaona ah, shilingi ngapi? 200,000. Ukiangalia simu kabisa ni iPhone alafu kubwa, simu yenye kiwango. Ukatoa ile pesa kama ni 200,000 au 150,000, ukatoa pale pale haraka haraka kwa kutokana na kuchanganyikiwa. Ukishachukua simu sasa ukaondoka, inakukuta kama ilivyomkuta mtu aliyeingia katika episode ya 5 ambayo tulivyoisoma. Nitakuwa nimezungumzia vizuri kabisa ile njia wanaitumia watu wanaouza simu used kwa njia ya online. Kwa hiyo hawa mabwana wanakutana nao mtaani, wanakuonyesha simu, ukishanunua wanakuacha kabisa. Unajiona kabisa uko salama, unaondoka na hiyo simu, utaflash, utafanya kitu, kila kitu unachokijua, utaondoka na hiyo simu. Lakini wale mabwana wanakuwa wana connection na hiyo simu, kokote utakakokua watakuona, watakuacha miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, alafu baada ya hapo watakuibukia. Jeshi la polisi liko ki haki zaidi, inafuata sheria. Kwa hiyo mtu akija kushtaki kwamba pale nimeibiwa simu, lazima serikali ifuate sheria yake. Kwa hiyo itafuata serikali ile sheria, itakutafuta na ikikutafuta, ikikukamata, inasadikika wewe ndio umefanya nini, umeiba hiyo simu. Kwa hiyo utarudisha simu na pesa, kumbuka ulitoa 100,000 tu na nusu. Kwa hiyo simu itarudi, utazushiwa kwamba vipi yule mtu kavamiwa nyumbani kwake, kaibiwa pesa, au kakutana na mtu barabarani kampiga roba. Inasadikika wewe ndio umempiga roba, kwamba umeiba begi lenye fedha au lenye laptop au lenye kitu chochote mle ndani ukakimbia. Kwa hiyo ile simu amekamata nayo wewe, simu itakuwa imesharudi tayari, na wanataka vile vitu vilivyoibwa mule ndani. Kwa hiyo watazusha jinsi wanavyotaka wao. Kama watapandisha vitu vingi, watapandisha vitu vingi, utajikuta unalia mpaka unachanganyikiwa. Kwa hiyo epuka kununua zile simu za nini? Simu za mitaani. Ukutana na mtu simu barabarani anakuonesha, au wale mafundi simu au wale nani nani wako janja janja, epuka kununua simu kama hizi hapa. Na nakumbuka kabisa, jeshi la polisi lilikuwa linatangaza sana kwa message zile zinakuja kwenye message inakwambia kwamba epuka kununua vitu mitandaoni au epuka kununua vitu kama vile wanasema kwamba epuka kununua vitu vilivyotumika au epuka kununua vitu kiholela, yani kama hivyo kwamba ukinunua kitu nunua na upewa na risiti. Nakumbuka kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo jitahidi ukitaka kununua kitu nenda kabisa kanunue original. Kama hata ni online kwamba mtu akuletea kabisa original kabisa, mwambie akupatie na risiti, au nenda kabisa dukani ukanunue kwa risiti. Nakwambia vitu ambavyo vimetokea live live, nimeviona kabisa. Na nyingine tena nakupatia haraka haraka katika episode ya 6 hii hapa, nakwambia kuna wengine ni wanunuaji, sio wauzaji, ni wanunuaji. Mnunuaji anakuja kwako kununua simu kutoka kwako ambayo wewe mwenyewe simu umenunua kwa nani? Umenunua kwa mtu au umenunua dukani, lakini huna nini? Huna risiti. Wewe si uko serious kwamba unauza biashara. Ukifika pale unakutana naye huyu mtu atakwambia bana, hii simu sio ya wizi, utamwambia sio ya wizi, atakwambia nipatie namba yako ya simu, nipatie namba yako ya simu, utaondoka, umemuuzia tayari, umeondoka. Ukifika nyumbani baada ya miezi kadhaa anakupigia simu, bana, naomba tukutane bana, hii simu yako ina tatizo kama hivi na hivi ndani. Atakwambia bana, ndugu yangu, ndio tukutane sehemu fulani nini na nini, anaweza kupigia kwa namba yote, naomba tukutane. Mkikutana tu pale pap pap, yule bwana anakuja na askari. Wakifika pale askari wanakukamata. Kisha kukamata anakuambia bana, ulimuuzia huyu bwana kitu cha wizi. Ile simu uliyomuuzia ni simu ya nini? Ni simu ya wizi. Mwenye nao kaja kushtaki. Kwa hiyo anakuja tena mwingine ambaye ni mwenye nao. Lakini wewe ukiangalia kabisa hii simu nimefanya nini? Nimeinunua, lakini receipt hauna. Utaambiwa tuoneshe ushahidi kama ni simu yako. Utakosa ushahidi wa kuonesha. Kwa hiyo utapelekwa ndani, huenda ukafungwa kabisa hadi kifungo, au huenda ukafanya jambo lolote. Akishatoa ushahidi wanakuja kukukamata, sababu serikali inafuata sheria. Wakifika pale kukamata, watakwambia hebu thibitisha kama simu ya kwako. Utakosa vithibitisho. Ukikosa vithibitisho, basi itatakiwa ulipe gharama ambazo utakuwa nazo, au kama hawajataja gharama, basi utajikuta unaingia matatani, unaweza kuwekwa ndani au ukafanya kitu chochote na simu imeondoka, au ukatipana pesa vile vile. Kwa hiyo jitahidi sana unakuwa makini pale ambapo unaenda kununua kitu chochote kile, hakikisha unapewa na nini? Unapewa na risiti. Usipopewa na risiti baba, inaweza kukukuta jambo lolote, hata kama ni mashine umenunua, hakikisha unapewa na risiti. Huenda siku na siku watu wa usalama wakakukuta pale wakakwambia bana, hii mashine unaoitumia imetumika katika tukio fulani. Sasa kwa mfano ni tukio la mauaji, utapata tabu sana kwamba hii mashine ilichukuliwa kwa mtu ambaye aliuawa. Mtu kauawa, kapokonywa vitu vyake. Sasa tunatafuta tunakuta hichi kitu kiko kwako. Unajikuta unamtafuta yule mtu ambaye alikuuzia kile kitu, lakini huwezi kufanya nini, huwezi kumpata. Jitahidi sana uwe makini, cheza na risiti na kupa tu tahadhari mapema sana. Matapeli wako wengi sana kwa sasa hivi, wanaweza kukuingiza matatani. Langu jina Sheikh Don au Don Mwamnyika, hakikisha una subscribe channel yetu hii hapa ya DonMooStudio ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Shukrani sana.